Wanafunzi kutoka shule mbalimbali walifika kujionea aina mbalimbali za kilimo kupitia teknolojia huku wengine wakijivinjari. Lengo kuu likiwa ni kuboresha kilimo kupitia njia za teknolojia. Wanafunzi wa shule ya Magulamu ya Muvuti leo walionyesha ueledi wao wa kuboresha kilimo katika maeneo kame.
In semi-arid and arid areas, we can practice fish farming where we dig pools and put polythene black pepper.
The advantage of this project, one is that it can supply food to the nearby community, and also, as I have said, the second advantage is that it's a source of income to the farmer, because the farmer in arid and semi-arid areas does not use expensive or does not use income in order to start the project.
Cha mshangao ni kwamba kupitia mradi huu samaki wanaweza kufungwa katika maeneo kame kwa juhudi ambazo hazina gharama, hapo mkulima kujipatia faida kubwa.
The project will be helpful to the people in the arid and semi-arid area, whereby the people will be supplied with food, and also the project will be a source of income to the farmer.
Kutokana na mradi huu wa samaki, mkulima ana uwezo wa kukuza boga kupitia malighafi ya samaki na kuwekeza katika gesi ya bio.
So the droppings from the poultry section can be used together with the excrete from the fish to produce biogas, whereby the biogas produces methane gas, which can be used in the lighting of the poultry section and also can be used in the absence of solar energy to enable the air to aerate in the fish pond so that it may have sufficient oxygen.
Mradi huu huhifadhi maji ya mvua na hauna gharama zozote, kama vile wanavyotueleza wanafunzi hawa kwamba ni njia moja kupigana na umaskini katika jamii.
This project is not costly to the farmer and it is cheap, not costly, because the resources that the farmer may need to use is within the semi-arid and the arid areas. So the project for the farmer to start is not costly.
Brian Nzioki, Undugu TV.